Mungu ni mwema na naendelea kukufundisha kwa habari ya maombi na kufundisha kwa habari ya hatua muhimu sana ambazo unapaswa kuzichukua unapokuwa unaingia katika ratiba zako za maombi. Na hiki ni kitu muhimu sana kwa sababu ni moja kati ya mazingira ambayo yamekuwa yakiwatesa watu wengi, yamekuwa yakivuruga system ya maombi kwa watu wengi sana, na inatokana na namna ambavyo hawapokei kile ambacho wanakiomba. Na Mungu yuko pale pale, utaratibu wake, kanuni zake ziko pale pale. Sio tu kwa sababu unaomba basi utapewa, hapana. Unaombaje? Utaratibu wako wa kuomba ukoje? Ama mfumo wako wa maombi ukoje? Ni vitu ambavyo Mungu anavizingatia sana, vitu ambavyo Mungu anavizingatia. Sio tu ili mradi unaingia kuomba, hapana. Wakati mwingine ukiwa na system ya kuendelea tu kuomba kienyeji bila kufuata utaratibu na kanuni ambazo ameziweka mwenyewe, utabaki kwenye mazingira yale yale magumu na bado yeye ni muombaji mzuri. Utabaki kwenye ugumu ule ule wa maisha yako na bado ni muombaji mzuri. Utabaki na changamoto kwenye ndoa yako na bado ni muombaji mzuri. Utabaki na mateso kwenye mahusiano yako na bado ni muombaji mzuri. Utabaki umelala kitandani ni mgonjwa na bado ni muombaji mzuri. Utabaki unaandamwa na roho za madeni na bado ni muombaji mzuri. Utabaki unateswa na ndoto za jini mahaba, utabaki unateswa na ndoto za kukimbizwa, sijui ndoto gani, ndoto za ajabu ajabu, na bado tunakusimamisha kama ni muombaji mzuri. Kwa hiyo utaratibu sio tu unaomba omba, utaratibu unaombaje, utaratibu mzuri wa kuomba ukoje kwenye maisha yako. Ndio kitu ambacho nataka nikufundishe hapa. Sio tu kwa sababu unaomba basi utakuwa unapokea, hapana. Unaombaje? Ni kweli kabisa tulielekezwa kwamba ombeni nanyi mtapewa, lakini andiko hilo hilo linaendelea kutufundisha ya kwamba yatupasa kumwomba Mungu siku zote. Na tukiendelea mbele zaidi kwenye andiko lingine tunaelekezwa ya kwamba tunaomba vibaya ndio maana hatupati. Biblia inasema hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Kumbe kuomba vizuri ni vipi? Kuomba vizuri kunapaswa kuweje? Yani picha ya maombi mazuri ikoje? Picha ya maombi mazuri. Ukiona maombi yapi utajua haya ndo mazuri. Mungu anavyosema mnaomba vibaya, manake kuomba vizuri ni kwa mfumo gani? Nani anaweza akatuelewesha hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejikuta tunabaki kwenye changamoto nyingi sana za maisha yetu. Tumejikuta tunabaki kwenye shida nyingi sana za maisha yetu. Na sio kwamba hatupendi kutoka kwenye haya magumu, lakini ni kwamba hatuwezi kujua namna sahihi ya kuomba, na tumefeli hapo. Tumeshindwa kuelewa misingi sahihi ya maombi ambayo inaweza ikatusaidia tukavuka hapo. Kwenye somo lililopita nilikufundisha baadhi ya vitu na nilikupa msingi wa neno ambalo tumesimama nalo kutoka kwenye kitabu cha Luka. Nikakuonyesha kwa habari ya yule mwanamama ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Nataka nikupeleke hatua. Ni changamoto ambayo inaweza ikafanana na ya kwako. Ni kweli yeye alikuwa na changamoto ya kubleed, lakini wewe labda una changamoto kwenye biashara. Ni kweli yeye alikuwa na changamoto hii, lakini wewe una changamoto kwenye ndoa yako. Ni kweli yeye alikuwa na changamoto fulani, lakini wewe una changamoto kwenye masomo yako. Una changamoto kwenye uwekezaji wako. Kuna eneo fulani la maisha yako halijakaa sawa. Kwa hiyo shida ni ile ile, changamoto ni zile zile. Sasa vitu hivi vinategemea na how can, yani unawezaje kumapproach Mungu kwa njia ya maombi yako? Unawezaje taratibu za kumapproach Mungu, taratibu za kumsogelea Mungu na kusogeza hitaji lako zikoje? Hapa ndo kwenye eneo la kuzingatia sana. Hapa ndo kwenye eneo la kusimamia vizuri uweze kuelewa. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Nafahamu kabisa wakati mwingine unaweza ukawa unahitaji ushauri wa kiroho, unaweza ukawa unahitaji maombi na maombezi, umefika mahali umekwama kabisa, unajiona hauwezi ukaendelea mbele. Nambari yetu ya simu ni 0758708804, 0758708804. Unapiga simu, unaweza ukawa unahitaji huo ushauri wa kiroho, na kuna namna tutakusaidia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu nilisema kwenye sehemu iliyopita ya kwamba hauko hapa kwa bahati mbaya, upo hapa kwa makusudi. Na Mungu anapotaka kukusaidia hakusaidii tu barabarani kiholela kienyeji, huwa anatengeneza mazingira, na mazingira ndo huwa kama haya. Kwa hiyo wewe kukutana na hii madhabahu, maana yake msaada wako uko hapa, usichezei nafasi. Na ndio maana mara zote tunapokuwa kwenye maombi huwa nakwambia omba, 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 omba. Yani usipoteze muda. Ratiba ya kuomba omba, ratiba ya kufunga funga, ratiba ya kukesha kesha, ratiba ya kusoma Biblia soma Biblia. Yani jitengenezee hayo mazingira. Nimekuwa nikiwafundisha mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nimekwambia msingi wetu unapatikana kwenye Luka sura ya 8 mstari, tunaweza tukaanza mstari wa 43, lakini leo nitakusogeza mbele kidogo, nitakupeleka kwenye ile sentensi ya mwisho ya Yesu aliyoizungumza baada ya huyu mwanamke kujitokeza na kusema ni mimi niliyegusa vazi lako. Luka 8:43, naomba nianze hapo. Neno la Mungu linasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12 alikuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake, yani alikwenda nyuma ya Yesu, akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona kuwa nguvu zimenitoka. Manake kuna miguso ya aina tofauti hapa. Kabla sijaendelea, inategemea wewe unamgusaje Mungu kwenye maombi yako. Hitaji lako linamgusaje Mungu? Hitaji lako linatengenezaje mazingira ya Mungu kujua kuna mtu anahitaji msaada? Kwa sababu nilishakwambia duniani tuko zaidi ya bilioni 8, you can understand. Na watu wengi sana tunaomba, watu wengi sana tunakesha, watu wengi sana tunasogeza mahitaji yetu mbele za Mungu. Nani anayemgusa Mungu? Hapo ndo kwenye pointi ya msingi. Maombi unayoyaomba, are you sure unagusa pindo la Yesu? Mahitaji yako ulionayo, una uhakika kabisa ambapo unalia kusogeza hitaji lako mbele za Bwana, una uhakika unamgusa? Kwa sababu watu wengi sana wanamgusa, watu wengi sana, lakini hajaona nguvu zikitoka, hajaona nguvu zake zikitoka za kumsaidia mtu. Watu wengi wanamgusa. Mungu akupe neema wewe ukawe ni mmoja kati ya watu ambao watamgusa Yesu kwa maombi yako. Manake maombi utakayokuwa unayaomba mara zote yawe yanamgusa Yesu. Yani ukiingia tu kwenye kuomba, Yesu anajua kuna mtu anaomba mahali fulani. Ukiingia tu kwenye ratiba za maombi, Yesu anajua kuna mtu anaomba kanisa fulani. Ukiingia tu kusema naingia kuomba, Yesu anajua kwenye nyumba fulani kuna mtu anaomba. Manake maombi yako sasa sio tu maombi ya kienyeji, sauti ya imani iliyo ndani ya maombi yako, rabo shanda rabo sika, sauti ya imani iliyo ndani ya maombi yako ndio itakayomgusa Mungu. Sio kelele za kuomba, sio tu kuomba kwa kupayuka, sio tu kuomba watu wengine wakuone unaomba, sio tu kuomba kwa kujionyesha kwamba unaomba, sio tu kuomba kwa sababu wengine pia wanaomba, wewe usipoomba utaonekana kama mchawi, sio tu kuomba kienyeji, lakini ile sauti ya ndani ya maombi yako, sauti ya imani inazungumzia, ndio itakayomgusa Yesu na kupeleka taratibu. Nitakuonyesha. Petro anajitokeza mbele za Yesu, anasema, Bwana mkubwa, inawezekanaje ukaulize hili swali, nani anakugusa? Na unaona makutano ni wengi, unaona watu ni wengi wanakukaribia, wanakugusa. Yesu akasema, no, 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 no. Petro, haujanielewa maana yangu. Kuna mtu amenigusa kwa sababu nasikia nguvu zangu zimetoka. Nasikia, manake kuna namna ukimgusa Mungu vizuri, kuna nguvu utazipokea kutoka kwake, na zile nguvu ndo zinazokupa uponyaji. Neno lake siliko wazi. Kama anasema hutupa nguvu za kupata utajiri, manake kumbe tunachohitaji ni nguvu zake ambazo zinatupa sisi kuendelea mbele, nguvu zake ambazo zinaachilia uponyaji kwenye maisha yetu, nguvu zake ambazo zinatupa sisi ushindi katikati ya watesi na maadui zetu. Are you listening? Na uhakika unaelewa ninachokizungumza. Naomba nikusogeze mbele tena kwenye huu mstari. Petro baada ya kujitokeza hapo, Yesu akasema, hapana, mtu amenigusa, maana naona kabisa nguvu zangu zimenitoka. Mstari wa 47. Sasa yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akamkimbilia Yesu. Anatetemeka kabisa, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara, yani ghafla, namna alivyoponywa. Akaamua kueleza kila kitu yule mwanamke. Mstari wa 48 ndio pointi yetu ya msingi, nataka tuanzie hapo. Neno la Mungu linasema, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Sio kugusa upindo wa vazi la Yesu, lakini imani. Manake angegusa bila imani wala asingepokea uponyaji. Manake sauti ya imani iliyo ndani ya maombi yako, ramandara boshaka, sauti ya imani. Natamani, naona kuna watu wachache sana ndo watakaopokea hii, lakini namuomba Roho Mtakatifu akusaidie. Chukua hatua, acha kuomba bila imani. Waebrania anatuambia kila amwendeaye Mungu, jambo la kwanza lazima aamini kwanza yupo, lakini jambo la pili huwapa thawabu wale wamtafutao. Manake you have to believe that he is here. Lazima uamini kwamba yuko hapa, lakini kitu cha pili uamini ya kwamba anatoa thawabu, anaweza akajibu mahitaji yako. Ndio kitu ambacho kilimpata huyu mwanamke. Akasema, nimehangaika, nimekuwa ni mtu wa kutengwa kwenye hii jamii ya Wayahudi, nimekuwa ni mtu wa kunyanyasika na kuwekwa pembeni, sijichanganyi na wenzangu, jamii imenitenga, sasa yatosha, navunja sheria zote hizi, najipenyeza penyeza mpaka nikakamate vazi la huyu Yesu ambaye anasema anaweza kutenda, mpaka nikakamate vazi lake. Manake alisema hata kama nikionekana nikapigwa mawe haijalishi, lakini na uhakika nikikamata vazi, wala sihitaji huyu Yesu anigeukie anianze kuniombea, wala sihitaji huyu mtumishi akutane na mimi aweke mkono juu yangu, wala sihitaji kwamba Yesu anigeukie sio aanze kunitamkia maneno ya kinabii, wala sihitaji maneno ya kinabii. Ninachotaka ni kuligusa vazi lake, and that is enough for me. Inatosha sana kwangu. Watu wa aina hii wangapi tulionao leo ambao wanaamini kabisa, mtumishi, mimi haijalishi nina umbali kiasi gani na wewe, lakini ukitamka neno maisha yangu yatanyoka. Wangapi leo hii tuko na idadi ya hawa watu? Tuko na watu wangapi leo hii ambao wanasema kabisa haijalishi, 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 haijalishi ya kwamba mtumishi uko mbali, lakini unaweza ukatamka neno, unaweza ukasema jambo, unaweza ukaniombea uko uko ulipo. Nani leo hii anaamini ya kwamba maombi yanaweza yakavuka mipaka ya nchi na yakakufikia? Nani anaweza akaamini?
Huyu mwanamke aliamini, akasema Yesu ana idadi kubwa sana ya watu, Yesu amezingirwa na watu wengi sana, na mimi sihitaji kabisa kumdisturb, kwa sababu wakati mwingine nikienda mbele yake watu watanitenga, watajua si ndio huyu mwanamke ambaye tulimtenga kwa sababu ya kutokwa kwake na damu, si ndio huyu mwanamke ambaye tulimweka mbali, inawezekanaje amejichanganya na watu? Kwa hiyo alichokifanya huyu mwanamke, akaamini katika kuligusa vazi la Yesu, akaamini katika kuligusa. Ni kweli unaomba, unaamini kile unachokiomba, unaamini, unaamini. Na nikasema kwenye somo lililopita, nikasema nitakuonyesha haya mazingira ambayo huyu mwanamke aliyaonyesha ni vitu ambavyo watu wengi huenda hamvijui. Kulikuwa kuna nia, hii nia ilimpelekea kuomba. Maombi yalikuwa ndani ya imani, na ni kitu ambacho unapaswa kukizingatia hata wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha kuligusa, cha kuchukua hatua kwenda kuligusa vazi la Yesu, tunakitafsiri kama maombi kwenye maisha sasa hivi. Cha kwanza, huyu mwanamke alikuwa ametengwa, unajua. Kwa hiyo alikuwa amefichwa mahali, akaweka nia, akatia nia ya kwamba lazima Yesu akipita mtaani kwangu lazima nitatoka hapa. Kwa hiyo cha kwanza ilikuwa nia. Jambo la pili, akachukua hatua ya kwenda kumkaribia Yesu na kugusa lile vazi. Hiko kitendo tunaita maombi. Sasa hivi kiko applicable kama maombi. Kitendo cha tatu ama hatua ya tatu ni kuamini. Manake alipogusa vazi akaamini amepona. Alipoamini, uponyaji ulitokea pale pale. Ni hatua ambazo nataka nikufundishe ya kwamba kuna swala la kuweka nia, kuna swala la kuomba, kuna swala la kuamini. Kabla hujaamini, omba. Kabla hujaomba, weka nia. Manake kila kitu kipo ndani ya kitu kingine. Ukiwa na nia ya kuomba, utaamini kile unachokiomba. Rabo shata. Ukiwa na nia ya kuomba, utaamini kile unachokiomba. Wengi tunaomba kwa kusukumwa leo. Unaomba kwa sababu wengine wanaomba. Hauwezi ukawa na imani ya kwamba kuna kitu kitatokea. Nisikilize, ndio maana tunaopata wachache. Tunaomba wengi lakini tunapata wachache. Kwa nini? Kwa nini? Sasa ni sehemu inayofuata. Kwa nini tunaomba wengi tunapata wachache? Kwa nini tunaomba wengi shuhuda zinakuja chache? Kwa nini kanisani tupo wengi wanaotendewa ni wachache? Kwa nini hapa madhabahuni tuko wengi lakini wanaokuja kushuhudia wachache? Why not you? Kwa nini haupo kwenye list ya wanaoshuhudia? Kwa nini haupo kwenye list ya wanaotendewa na Mungu? Kwa nini ni idadi chache sana ya watu wengi ambao wanatendewa na Mungu? Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hatua za msingi nataka nikuwekee. Kuna hatua za msingi. Utoke kwenye kundi la watu ambao hawapokei majibu ya Mungu. Utoke kwenye kundi la watu ambao hawatengenezewi shuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka kwenye hilo kundi haraka. Kwenye sehemu ya tatu nataka nikupitishe kwenye msingi halisi wa kukusaidia we kutoka kwenye kundi la watu ambao hawajibiwi. Unaomba lakini haujibiwi. Unaomba lakini hakuna shuhuda zinazotengenezwa kwenye maisha yako. What is wrong? Ifike mahali acha kwanza kuombaomba. Tengeneza mazingira ya kujiuliza basi. Kama unaomba mara zote, mwaka wangapi leo hii unaomba lakini tatizo liko pale pale, ndoa bado inawaka moto? Mwaka wangapi leo hii unaomba lakini bado haupati kazi? Mwaka wangapi unaomba? Mtoto yuko wapi? Mbona haupokei ujauzito? Mwaka wangapi unaomba? Mbona bado una changamoto kwenye mahusiano yako? Sikiliza nikwambie kitu. Acha kuombaomba. Ifike mahali basi tulia kwanza, tulia kwanza. Tukufundishe kanuni. Kwa sababu kitendo cha wewe kuendelea kuombaomba ndo kuna kupelekea mazingira ya kukata tamaa. Kwa sababu utakuja kujiuliza, nimeomba mwaka wa 4 sijapata kitu, si bora nikate tamaa. Na hao ndo watu ambao wanakuja madhabahuni mara nyingi. Kwa nini unaombaomba tu na hauoni majibu? Kwa nini usiulize? Kwa nini usitafute kanuni? Kwa nini usisome Biblia? Jifunze basi. 0758 70 88 04. Basi jaribu hata kuuliza, mtumishi, nimeomba sana, labda kuna kitu gani na feli hapa, labda kuna mahali gani na kwama, naomba unisaidie hapa, labda kuna mahali huenda sitendi sawa, naomba unipe maelekezo. Tengeneza basi hata hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya tatu ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana. Please make sure tuna join pamoja. Hakikisha kabisa tunaungana pamoja. Mimi nakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Ubarikiwe na Bwana Yesu.
Mungu